Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, tumekuja Kisemvule na tumekuja kwenye hii nyumba ambayo unayoiona ni nyumba ambayo imejengwa na fundi mwenzangu na amefanya vizuri, nimeikagua iko vizuri, japokuwa makosa ni madogo madogo, lakini sehemu kubwa ame play part vizuri, japokuwa sijaona tu kwenye mkanda wake wa chini kwa maana ya foundation, lakini kimsingi kabisa nyumba ipo vizuri. Nitamkosoa tu vitu vidogo vidogo ambavyo nisingependa siku nyingine labda avifanye, aidha avirudie. Kuna vitu ambavyo vinafanyika kiufundi ambavyo si vizuri, na kama ilivyo chaneli yangu hii ya Sanuka Media, lengo ni kusanuana na kuambizana ukweli, lakini mabosi nao wapate kujifunza na kuelewa vitu kadhaa wa kadhaa. Kwa mfano, kuna nondo hii ni nondo ya bimu ya juu. Hizi nondo yani, hakikisha mafundi muwe mnasuka, ni mkanda muhimu sana. Huu ni mkanda muhimu sana. Kwa hiyo ukilaza huku juu tena, at least ukilaza labda ulaze kwenye kuta za ndani, lakini hizi kuta za nje make sure unasuka aidha hata nondo tatu, lakini usilaze nondo mbili kama hivi, sababu baadaye nyumba inakuwa kwenye hatari ya kutoa crack kama hivi ambavyo unavyoona. Umeona hapo? Sasa hapa maana yake ni nini? Maana yake hizi nondo za chini zimelazwa, lakini ukisuka suka hata nondo tatu, na hata kwenye kusuka kwenyewe sio lazima usuke nyumba nzima. At least unaweza ukasuka kwa mzunguko wa nje wote, alafu ndani sasa ukalaza, kwa sababu nyumba inabebwa na mzunguko wa nje. Yaani hizi kuta za nje zinatakiwa ziwe imara ili ziweze kuifunga nyumba na isiweze nyumba kutoa crack. Lakini ukilaza chini ukalaza na juu inakuwa ni hatari, baadaye mteja unaweza ukamkabidhi nyumba yake lakini ikawa haiko salama. Sasa huyu ni mteja wangu ambaye ni dada yuko Uarabuni anajitafuta. Kwa hiyo amenikabidhi, na kama mnavyojua mazoezi yangu, nikikabidhiwa project kama hii lazima nihakikishe inasimama vizuri. Hapa ni sehemu ya barazani. Mimi mwenyewe sijaingia kwenye hii ramani na sijajua ramani ndani iko vipi. Kwa hiyo tunaingia hapa, tunatizama kwa pamoja, kama kuna makosa tutayatoa, afu tujue tunayasolve vipi. Hapa ni barazani kwa inavyoonekana, na hapa ni sitting room. Hii ni sitting room. Kitu kingine pia ambacho mafundi nipende kuwashauri, naona mnaposti kazi nyingi sana mafundi wenzangu, naona kwa sababu tunafuatiliana pia, lakini hakikisheni nyumba ikianza, ukimaliza msingi hakikisha unajaza kifusi. Kifusi kinasaidia sana sana sana, kwa sababu hapa inakuwa ni kisima cha maji, yaani mvua ikinyesha, maana yake maji yanaingia direct kwenye kuta za msingi, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo ukijaza kifusi chako inakuwa ni nyumba inakuwa iko salama zaidi. Kwa hilo ni kosa jingine, na hili sio huyu tu, ni mafundi wengi sana ambao wanafanya hivi vitu, anajenga mpaka anamaliza hajaweka kifusi. Hakikisha unapojenga umefika tu hatua ya kumaliza msingi wako, weka kifusi, endelea na tofali za kusimama. Kwa hiyo hapa ni sitting room, hapa naona ni hapa patakuwa ni dining, kitu kama hicho nadhani, sababu ramani siko nayo mimi. Hapa ni koridoni, kuna ukumbi, naona ukumbi mkubwa, bila shaka pale ni jikoni na kuna mlango wa uani ambao ni ule pale ubavuni. Lakini hapa naona hii ndo public toilet, japokuwa nayo sio kubwa, ni ndogo, lakini inatosha. Ni public toilet ambayo ina korido yake. Nimependa kwa sababu ina korido yake, kwa hiyo inampa access hata ya kuweka sinki la kunawia hapo kwa pembeni, iko vizuri. Kwenye ramani hajachemka sana, iko vizuri sana tu. Hii ni korido na hiki ni chumba ambacho ni chumba single. Kija huku kuna chumba tena, chumba cha pili, na hii ni room ya tatu ambayo ina master yake, japokuwa vyumba ni vidogo lakini it's okay. Master yake ndio hiyo hapo, imeshindwa kufika kwa sababu ya majani na nini. Kwa in short ndo nyumba yetu ndo hiyo. Hiyo ndo nyumba yetu. Juu bado hakujamaliziwa hizi double kozi, kuta za ndani zote hazina double kozi. Kwa hiyo kama tutakubaliana na mteja wangu niendelee na hii kazi, maana nimekuja kusurvey, sijaongea naye chochote. Kwa kama tukikubaliana, maana yake nitaendelea na double kozi na kupaua, lakini pia nitamshauri tuweke kifusi na mambo mengine wa kadhaa wa kadhaa. Kwa hiyo naitwa Mr House Decoration, namba zangu za simu ni 0659877756. Naona kuna kokoto za kutosha hapo zitatusaidia kwenye kuweka rough floor.
Lakini pia nikuombe mdau wangu, kama utakuwa bado hauja subscribe, fanya subscribe. Madirisha nitayashusha, madirisha ni madogo, siwezi kuweka dirisha ambalo linaanzia kozi ya 4. Dirisha na at least umelipunja sana, lianzie kozi ya 3, lakini kimsingi dirisha inabidi lianzie kozi ya pili. Naitwa Mr House Decoration. Subscribe kama hauja subscribe.